Hii ni sehemu ya 7 ya msimu huu wa pili wa Penzi Lililopotea. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati kule msituni mambo yanazidi kupamba moto, na huku tukiona wazi kabisa kwamba kulikuwa na kiumbe wa ajabu alikuwa ameonekana na alikuwa ameondoka na Hajrat. Huku upande wa pili mjini binti Angel alikuwa ameshaanza kujijua kwamba yeye sio mtoto wa Mr. na Mrs. Damiani ambao walikuwa wanaoshuhudia kama wazazi wake kwa muda mrefu. Angel pamoja na Fatuma walikuwa wamefanana kwa kila kitu. Je, swali ambalo tunajiuliza hapa ni kwamba mabinti hawa wawili walikuwa na mahusiano gani? Ile hali tunajua wazi kabisa kwamba Fatuma alikuwa kule msituni na ndugu yake wa pekee kabisa wa Fatuma alikuwa ni Hajrat. Huyu Angel alikuwa ni nani haswa? Karibu sana tuzidi kusonga mbele na episode hii nambari 7. Bado tupo Dar es Salaam, Tanzania. Simu ya mkononi ilikuwa inaita mfululizo. Muda huu wa Mrs. Damiani alikuwa sebuleni akiwa anakula chakula. Kwa sasa kitendo cha simu yake kuanza kuita kilimfanya asitishe zoezi la kula chakula. Akaitazama simu yake ili kusudi kuweza kujua ni nani ambaye alikuwa amempigia muda huo. Namba haikuwa na jina kabisa, lakini namba za mwisho zilipelekea kujua kwamba Zamaradi ndiye ambaye alikuwa anampigia. Kitendo hicho kilimfanya kunja uso wake. Alikuwa anawaza na kujiuliza swali, ni sababu gani iliyomfanya mwanamke huyo amtafute leo kwenye simu wakati walishavunja urafiki siku nyingi zilizopita. Lakini mara baada ya kutafakari, mwisho wa siku alipokea, ambapo alishtuka kweli kweli kusikia jambo tata ambalo lilipelekea kushindwa kabisa kumwelewa huyo Nesi Zamaradi. Una kichaa wewe ama namna gani? Alikuwa anafoka vile Mrs. Damiani. Utasema yote na utamaliza, lakini lazima ujue wazi kabisa kwamba malipo siku zote ni hapa hapa duniani. Binti amekuwa sasa ni mtu mzima na unajivunia kuitwa mama na mtoto ambaye sio damu yako kabisa. Hivi huoni kabisa mtaani huko kujigamba kwamba Angel ni mtoto wako wakati sio kweli? Maana sio wewe wala mume wako Mr. Damiani mwenyewe, wote akili zenu ziko sawa tu. Kwa hivyo basi naomba nisikilize vizuri kabisa na kwa makini, na tena nakuomba unielewe, ikibidi swala hili mfikishie mumeo kabisa. Mwambie kabisa kwamba Zamaradi anataka pesa yake, la sivyo ataongea kila kitu juu ya binti mnayedai kwamba ni mtoto wenu. Na habari hii pia nitamfikishia Angel mwenyewe, alafu mwisho wa siku tuone dhuluma yenu itawafikisha wapi. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Zamaradi. Maneno yake kusema kweli kabisa alikuwa anazungumza na huku alikuwa na wingi wa hasira. Nisikilize na mimi wewe mbwa jike, sawa? Hunitishi wala hunibabaishi kwa sababu hata wewe mama wa mtoto mjui pia. Labda jambo ambalo unaweza kukusaidia ni kwamba njoo nikupatie pesa yako. Najua ni njaa tu inakutesa, ndio maana unaamua kufufua makaburi yaliyokufa. Alikuwa anajibu vile kwa nyodo kweli kweli Mrs. Damiani, na tena alikuwa anajibu kwa jeuri kubwa. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa alikata simu pale pale. Hata hivyo alipokata simu alitaharuki mno. Alikuwa anahisi ni kweli kabisa Zamaradi anaweza kukitia kitumbua chake mchanga kama tu Angel atazipata taarifa za kwamba yeye sio mtoto wao. Itakuwaje sasa? Alikuwa anajiuliza baada maswali Mrs. Damiani Oneko. Ghafla kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Chakula ambacho alikuwa anakula mwanzo kikawa hakiliki tena kwa sababu nesi Zamaradi alimfanya kujihisi kushiba. Na punde si punde aliinuka na kisha kuacha chakula pale pale mezani. Alielekea chumba kile ambacho wanalala Angel, binti mrembo kuliko jina lenyewe. Mwanangu, kuna mwanamke anaitwa Zamaradi. Sitaki kabisa uweke naye mazoea ya binti yangu kwenye Angel kuanzia sasa hivi. Nasema hivyo kwa sababu siko tayari kabisa kukuona unaharibikiwa. Alikuwa anazungumza pale Mrs. Damiani mara baada ya kufika chumbani kwa Angel. Angel alishtuka kweli kweli kusikia sauti ya mama yake ikimwambia hivyo. Aligeuka nyuma na kisha kumtazama na akakubali kile ambacho mama yake alikuwa amemwagiza. Na hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilimfurahisha sana mwanamke huyo. Lakini wakati yupo kwenye sayari ya furaha yake, ghafla Angel akamuuliza mama yake swali lile ambalo aliwauliza mabinti wale wenzake ambao walikuwa wanamlinda, ambapo mpaka muda huo hakuna ambaye alikuwa ameleta jibu la swali lake.
Lakini samahani mama, nilikuwa na swali. Alizungumza pale Angel, na huku alikuwa amempatia mgongo mama yake. Uliza tu mwanangu, wala hakuna shida. Hivi nini maana ya funika kombe mwanaharamu apite? Alikuwa anauliza vile swali Angel. Mrs. Damiani aliangua kicheko kwanza. Alipohitimisha cheko lake akajibu, ni rahisi tu mwanangu Angel. Msemo huo unaendana kabisa na hiki ambacho nimekuambia. Yaani ni kwamba ukiona halina faida, achana nalo. Ganga na yale yenye faida tu kwa upande wako basi. Alikuwa anazungumza vile Mrs. Damiani. Angel aliguna. Katu hakuweza kabisa kukubaliana na jibu la mama yake ambaye leo hii alikuwa na mashaka naye kwamba sio mama yake mzazi. Sawa, nashukuru sana kwa jawabu lako mama. Lakini sasa nilikuwa na swali jingine tena. Alizungumza vile Angel. Lipi tena hilo mwanangu? Uliza tu, mimi niko tayari kwa ajili ya kukujibu bila wasiwasi wote ule. Mama, mimi naona kwamba muonekano wangu na wenu uko tofauti kabisa. Na kusema kweli kabisa swala hili linaniumiza sana akili yangu. Unaweza kuniambia hili jambo liko vipi? Yaani mimi pamoja na nyinyi wazazi wangu hatufanani kabisa yani. Mungu wangu. Huyu mtoto sasa mbona nimeanza kuwa simuelewi? Ni maswali gani ambayo ameanza kuniuliza? Na je, itakuwa vipi siku akikutana na Nesi Zamaradi? Si ndio mwanzo wa kumbuka huo utakuwa? Kabla hata Mrs. Damiani hajamjibu swali lake, Angel alianza kwanza, na huku alikuwa anamtazama binti huyo mara mbili mbili na kushindwa kabisa kumwelewa. Mara baada ya tafakari fupi, aliona ipo haja ya kula sahani moja na Nesi Zamaradi ili kusudi mambo yasije kuharibika, ambapo aliona kwamba kama hatampatia pesa ambayo alikuwa anadai, basi bora hata aondoe kabisa maisha yake ili Angel asijue chochote ambacho kimejificha nyuma ya pazia kuhusu uwepo wake ndani ya jumba hilo la kitajiri ambalo alikuwa anaishi kama malkia. Mrs. Damiani hakujua kabisa kwamba tayari binti huyu alikuwa ameshaonana na Nesi Zamaradi, na msemo ambao alikuwa ameambiwa atoe jibu hilo alikuwa ameusikia kwake huyo Nesi Zamaradi. Tukielekea sasa upande wa pili huko msituni, mambo yalikuwa sio mambo. Kijana wetu Joshi mara baada ya kumtuma ndege Songo akanasi taarifa zote ambazo zilikuwa nje na ndani ya msitu wa Balungu. Sasa alikuwa anangoja Songo arudi na taarifa, lakini wakati anaendelea tu kuvuta subira, mara ghafla begi dogo likadondoka kando yake. Alistaajabu kweli kweli na sio kustuka, na kabla hajalifuata akainua uso wake kutazama juu. Hakuona kabisa ni nani ambaye alikuwa amedondosha begi kama hilo. Zaidi tu kwenye tawi la mti aliona mtandio mwekundu ulikuwa unaning'inia, na huku ulikuwa unapepea shauri ya upepo ambao ulikuwa unavuma. Joshi mara baada ya kushusha uso wake sasa akajiongea pale ambapo lilikuwa limeangukia begi lile. Alipolifikia akalitazama kwa kina, na mwisho wa siku akalifungua ili kusudi kuangalia ndani kulikuwa na kitu gani. Alipata kuona kamera mbalimbali na baadhi ya mazagazaga kadhaa yanayohusu waandishi wa habari na vitambulisho pia, lakini pia kulikuwa na picha kadhaa tatu. Vitu hivyo aliona havina maana kabisa katika upande wake. Kwa sasa akavirudisha ndani ya begi hilo ambalo hakujua kabisa lilikuwa limetokea wapi, na kisha alipiga mluzi, na punde si punde ngedere mmoja alitia wito na kisha alibebeshwa lile begi, naye akaliingiza ndani ya pango ambalo ndiyo makazi yake bwana Josh. Muda mfupi baadaye ndege Songo akarejea haraka sana na moja kwa moja akatua kwenye bega la Joshi. Upesi naye akamtazama na kazitazama mboni zake kwa dhumuni la kutaka kujua ni taarifa gani ambayo alikuwa ameletewa leo. Alipoangalia alishtuka kweli kweli. Upesi upesi alipiga mluzi kwa mara nyingine tena. Ngedere yule ule alitia wito, ambapo Joshi alimtuma kwa ishara akamletea begi lile ambalo alikuwa amepeleka kule ndani ya pango muda mfupi uliopita. Ni kweli kabisa Joshi alikabidhiwa lile begi na alichomoa picha zote ambazo zilikuwemo ndani ya begi. Hatimaye sasa picha moja aliitazama kwa kina, na huku mara kadhaa alikuwa anaonekana kumtazama ndege wake Songo kuna komboni za macho yake. Alikuwa anajaribu kuambatanisha ili kusudi kufananisha kama sura ambayo alikuwa anaiona kwenye picha ndio ile ambayo alikuwa anaiona kwenye mboni za ndege Songo. Lakini mara baada ya kuona kwamba zilikuwa ni sura mbili tofauti ambazo hazikuwa zinafanana kwa asilimia kubwa, alipuuza tu swala hilo. Kijana huyu kupitia mboni za macho za ndege wake Songo alishuhudia vizuri kabisa Hajrati alikuwa ametelekezwa sehemu nje kidogo ya msitu wa Balungu.
Kwa sasa sura yake ilibidi kuifananisha na sura ambayo aliiona kwenye moja kati ya picha ambazo alikuwa ameziona kwenye begi ambalo alikuwa ameliokota, lakini hata hivyo baadaye aliona hawafanani kabisa. Na vipi Songo, hakuwa na taarifa nyingine? Alikuwa anauliza pale swali Josh. Na upesi upesi ndege Songo akarukia pale kwenye tawi lile ambalo huwa anapenda sana kutua pindi anapotoka kunasa taarifa. Muda mfupi mbeleni akaruka na kisha kutoa kwenye bega la Josh kwa mara nyingine tena. Na hapo Josh akarudia kumtazama tena kwenye mboni za macho yake kama ilivyo ada. Safari hii alimuona mzungu Derrick. Mzungu huyu jangili ambaye ni miongoni mwa watu walioshiriki kifo cha Beatrice, ambaye leo hii alikuwa anagundua kwamba kuna mtu alikuwa amefanana na Beatrice aliyekufa kwa kupigwa risasi. Alistaajabu kweli kweli Joshi. Hakutaka kabisa kuamini kama Derrick bado yuko hai tangu amtoroke siku ile mbele ya watu wafupi na kundi lile la askari gato. Na kilichomshangaza zaidi ni mara baada ya kuona Derrick alikuwa amevaa mavazi ya kiasili, lakini pia alikuwa anakimbia kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakimbia. Hawezi kabisa kuondoka ndani ya msitu huu salama. Damu yake lazima imwagike kama zilivyomwagika damu za wenzake wote. Na ikiapa ni kiapo, lazima kitimie. Alikuwa anang'aka vile Joshi sambamba na kupiga mluzi wa kumuita wale ndege mkubwa kwa dhumuni la kwenda kumsambaratisha mzungu Derrick, mtu aliyekuwa amebakia miongoni mwa wale magaidi wa kizungu. Ndege yule hakutokea lisha kwamba Joshi alikuwa amemuita. Ndipo sasa kwa mara nyingine tena akarudia kupuliza mluzi wake kumuita ndege huyo, lakini bado mambo yalikuwa ni yale yale. Joshi alishtuka kweli kweli na kujiuliza kwa nini ndege alikuwa hatokei, kwa sababu hiyo sio kawaida yake kabisa ndege huyo kuchelewa kuwasili pindi ambapo alikuwa anaitwa. Ghafla akaingiwa na hofu. Alikuwa anahisi huenda akawa amekumbana na balaa la yule kiumbe ambaye hakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa ametokea. Ngoja kwanza, aliwaanza kidogo Joshi na kisha aliingia kwenye pango lake. Muda mfupi baadaye alitoka na pembe kubwa la mnyama nyati. Pembe hilo alikuwa amelitengeneza kwa mfumo wa mbiu. Kwa sasa alitoa kwenye mdomo wake na kisha akapuliza kwa nguvu. Alifanya hivyo zaidi na zaidi. Sauti ya mbiu hiyo ilienea kwa kasi ya ajabu kwelikweli ndani ya msitu huo. Wanyama waliokuwa wametulia kwenye miti waliteremka upesi, lakini pia wanyama wale ambao muda mwingi hutulia ardhini walionekana kutikisa masikio yao kutafuta mahali ambapo ilikuwa imetokea sauti hiyo ya mbio. Na wote mara baada ya kujua ilikuwa inatokea kwenye pango, walijua fika kabisa kwamba mfalme wao wa nyika ndiye ambaye alikuwa amepuliza mbio hiyo. Hivyo sasa kwa kasi ya ajabu walitimua mbio kutii wito huo. Karibia wanyama wote, ndege wote waliwasili mahali hapo. Miongoni mwa wanyama ambao hawakufika alikuwa ni yule simba mzee, simba ambaye ni mkubwa kuliko simba wote ndani ya msitu huu wa Balungu. Lakini pia kwa upande wa ndege, yule ndege mkubwa pia hakuweza kuwasili kuitika wito huo. Hapo sasa Josh alizidi kupagawa. Alikuwa anajiuliza maswali, ni wapi viumbe hao walikuwepo? Kijasho nacho kilikuwa kinamtoka, hasira nazo maradufu zikatawala moyo wake. Songo anaona kabisa kuna jambo ambalo haliko sawa. Alikuwa anafoka vile Joshi, na safari hii macho yake yalikuwa mekundu mithili ya mtu aliyekumbwa na dhoruba la pilipili kichaa machoni. Alitema mate kwenye jani pana na kisha akaongeza kuzungumza. Kabla ya mate ambayo nimetema hapa hayajakauka, wanatakiwa uwe umeshaniletea mrejesho, wawe wamekufa ama hata wazima. Alikuwa anazungumza vile Josh. Mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, alitoa amri viumbe hao wote warejee kwenye sehemu zao husika. Wakati ule ule ndege Songo alitanua mbawa zake na kisha kuruka tayari kwa ajili ya safari ya kwenda kunasa taarifa za kujua ni wapi alipo ndege wao mkubwa, lakini pia kufahamu ni wapi alipo simba yule mkubwa kuliko simba wote waishio katika msitu wa Balungu. Na muda huo huo tayari ilikuwa ni jioni. Jua lilikuwa linakwenda kuzama kuashiria kwamba siku ilikuwa inakwenda kumalizika. Tukielekea upande wa pili sasa, nje kidogo ya msitu wa Balungu, ilikuwa ni kando ya ule mto mkubwa uliotenganisha msitu wa Balungu pamoja na misitu mingine. Alionekana mwanamama Hajrati alikuwa amelala. Mwanamke huyu sehemu mbalimbali za mwili wake zilikuwa zimejeruhiwa, na punde si punde alinyanyuka. Aliketi na huku alikuwa ameyafumba macho yake. Maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia hayakuwa na mfano. Alihisi kichwa kilikuwa kinamuuma mno, lakini pia majeraha yake yalikuwa yanamtia uchungu kiasi kwamba iliweza kupelekea angue kilio kabisa.
Na muda ule ule aliyafumbua macho yake. Alipotazama huku na kule hakuamini kabisa mazingira ambayo alikuwepo. Nipo wapi tena hapa jamani? Na wenzangu na wamepotelea wapi? Kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio, Hajrat alikuwa anajiuliza vile. Mazingira hayo aliyopo muda huo hakuweza kabisa kuyajua wala kukumbuka alikuwa amefika vipi mahali kama hapo. Ndipo sasa kwa taabu na utepe alisimama. Bado alikuwa anaweweseka kwa sababu alikuwa anahisi kizunguzungu na huku miguu yake ilikuwa inakosa kabisa nguvu. Mwisho wa siku aliamua kupaza sauti kumuita Jeff. Muda mfupi baadaye akamuita Komando Martini, lakini bado hakuitikiwa kabisa kwa sababu sauti yake nyembamba haikusambaa kiasi kwamba ifike hatua ya Komando Martini pamoja na wenzake waweze kusikia sauti hiyo na kujua uwepo wake mahali hapo. Kwa sasa Hajrat aliendelea tu kulia kwa uchungu, ingawaje kilio chake kilikuwa ni kama kilio cha samaki kwenye maji tu, machozi yanasombwa na maji. Pindi Hajrat akiwa kwenye wakati mgumu kama huo, upande wa pili nako mambo yalikuwa sio mambo. Komando Martini pamoja na wenzake walijikuta walikuwa wanawekwa chini ya ulinzi na jeshi la Chifu Gato. Na kibaya zaidi, kila kitu ambacho alikuwa nacho askari hao walinyang'anywa kabisa na kisha waliwaongoza kuingia ndani ya kijiji cha Lundu. Taarifa ya kuhusu watu hao ilipomfikia Chifu Gato, kusema kweli kabisa alifurahia sana, lakini pia alitoa pongezi kwa askari wake ambao walikuwa wamefanya juhudi za kupatikana kwa mateka hao, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni tamaduni ya himaya yake ya Lundu. Lazima kila ambaye anaonekana karibu na ngome hiyo akamatwe, na kama sio kuuliwa kabisa, basi huwa anafikishwa ndani ya himaya hiyo ili kusudi apate mateso makali mpaka afe. Mara baada ya Bosco pamoja na Fatuma, sasa hatimaye Komando Martini pamoja na jopo lake walikuwa wanaingia kwenye 18 za Mzee Gato. Wafungeni kwa ustadi mkubwa na muhakikisha kuna hata mmoja atakayejinasua. Kesho mapema asubuhi tunaanza nao, ili kusudi wajue wazi kabisa kwamba hapo alipokanyaga ni hatari. Yaani hii ni zaidi ya ardhi ya kifo. Alikuwa anatoa amri Chifu Gato kwa lugha ambayo Komando Martini pamoja na wenzake hawakuweza kabisa kuielewa, zaidi ya kustukia tu alikuwa anafungwa na kamba ngumu za porini kwa miti mikubwa ambayo hii ilikuwa kando kidogo ya nyumba ya Chifu Gato. Kitendo hicho cha kudhibitiwa kwa mara nyingine tena kilipelekea Gabriel Sonko kumtupia lawama nyingi kweli kweli kiongozi wao Komando Martini. Jamaa alikwenda mbali zaidi na kujutia kutengua maamuzi yake ambayo alikuwa ameyachukua mwanzo ya kutaka kutoroka, na huku akiamini kabisa kwamba laiti kama angelifanya kama hivyo basi haya yote yasingeweza kabisa kutokea. Komando Martini alikubali kushushiwa lawama zote hasa kutoka kwa Gabriel Sonko. Alikwenda mbali zaidi na kuyavumilia tu matusi ambayo alikuwa anamtolea. Lakini wakati Gabriel akiendelea tu kufoka, ghafla askari Bula, jitu lenye roho mbaya, uso mgumu mithili ya kiatu cha baniani, alitokea mahali hapo. Alimtazama Gabriel, mwanaume ambaye ndiye alikuwa anaongoza kuzungumza kuliko wengine wote. Mbona unaniangalia sana, vipi unanijua ama? Alikuwa anauliza vile kwa kebehi kweli kweli Gabrieli. Lugha yake Bula hakuielewa kabisa, ingawa uso wake na kile ambacho alikuwa anazungumza vilikuwa vinasanifu kabisa kwamba alikuwa amezungumza maneno ambayo yalikuwa na kejeli. Na ndipo hapo sasa alipokunja ngumi yake nzito na kisha kumpelekea Gabrieli usoni, kiasi kwamba bila kutarajia jino moja likang'oka pale pale. Na mara baada ya kufanya kama hivyo aliishia zake kwenye giza totoro, na huko nyuma alikuwa anamwacha Gabrieli alikuwa anagugumia tu kwa maumivu makali ya kung'olewa jino. Bila shaka sasa umepata kile ambacho ulikuwa unataka, Komando Martini aliongea vile sanjari na kuachia kicheko cha madaha. Na mpaka wananiteua mimi, basi kuna vitu ambavyo niligundua kutokea kwangu. Sio tukio baya niliyowahi kulitenda miaka mingi iliyopita ambalo ndilo lilibadili mustakabali wa maisha yangu, bali namna vile ambavyo nilikuwa naishi kule gerezani ndio ukaona kwamba nilikuwa nafaa kabisa kuwepo kwenye operation hii. Siku zote mimi nimeumbwa kuto kumwogopa mtu yoyote ule hapa chini ya jua. Hata wewe ulipo sikuogopi kabisa, Komando Martini. Hivyo basi, ili uamini kwamba moyo wangu ni jasiri na jeuri, kesho huyo mtu atalipa jino langu. Alikuwa anafoka vile Gabriel Sonko. Kitendo cha kutolewa jino lake kwa ngumi na askari Bula, kusema kweli kabisa kilimsikitisha mno. Kwa hivyo aliapa kabisa kwamba atakabiliana naye ili kusudi alipe kile ambacho alikuwa ametendewa.
Lakini wakati Komando Martini pamoja na wenzake wapo kwenye wakati mgumu kama huu, huku upande wa pili kwenye jamii ya watu wafupi sasa bado mauaji kwa wale askari wa Malkia Sierra yalikuwa yanaendelea. Mfalme Somoya alikuwa anazidi kuua askari mmoja baada ya mwingine. Namna vile ambavyo alikuwa anawaua askari hawa ilikuwa ni kwa maumivu makali yasiyokuwa na mfano. Hatimaye sasa alibakia askari mmoja tu, naye alikuwa ni yule ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa anamchukia Deriki na huku asiwa na imani naye hata kidogo. Na sharti ambalo Malkia Sierra alikuwa amepewa ilikuwa ni kukubali kutoa uroda kwa mfalme huyo, ndipo sasa aweze kuwaachia huru waondoke zao. Uzito wa kukubali kirahisi swala hilo ndio ilikuwa ni sababu ya mfalme Somoya kuendelea kuwa askari wake mmoja baada ya mwingine mpaka pale ambapo Malkia Sierra atakubali, ndipo ataacha kuendelea kutembeza dozi ya kuondoa maisha ya askari wake. Sasa alikuwa amebakia askari mmoja tu miongoni mwa watatu ambao alikuwa ameambatana nao pamoja na yule binti ambaye alikuwa anaitwa Nzera. Askari huyu wa mwisho ndio ilikuwa ni zamu yake. Alikuwa ni kijana shupavu, mchapakazi ambaye Malkia Sierra alikuwa anampenda na kumwamini kama ambavyo ilikuwa kwa marehemu Mbalo. Ndiye alikuwa ni jasiri pekee kati ya askari ambao alikuwa amebakia nao. Hivyo basi aliona litakuwa ni pigo kubwa sana upande wake kama tu ataruhusu kijana huyo naye afe. Na hapo ndipo sasa alipoamua kukubali hitaji la Mfalme Somoya kushiriki na tendo la ndoa. Jibu lake Malkia Sierra la kukubali liliweza kupelekea shangwe kubwa kweli kweli kwa watu wafupi wakiongozwa na mfalme wao Somoe. Walishangilia mno. Na sasa kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kumvua nguo zake Malkia Sierra kwa dhumuni la kutekeleza hitaji hilo ambalo alikuwa anataka. Lakini kabla zoezi hilo halijatendeka, ghafla mtaalamu yule ambaye alikuwa ameahidi kumrudisha Fatuma nyumbani alitua katika viunga vile, na sio mwingine bali alikuwa ni mtaalamu Mzee Kandoro kutoka Dar es Salaam, mganga wa jadi ambaye tuliona alikuwa anahangaika kumrejesha Fatuma nyumbani. Tukirejea sasa kule upande wa pili katika himaya ya Chifu Gato, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na ndiko alikokuwa ameshikiliwa Komando Martini pamoja na wale wenzake. Watakuwa wametokea wapi hawa wajinga hawa? Kusema kweli kabisa hata mimi sijajua wametokea wapi, ingawa nahisi kabisa kwamba alipotokea yule mwanamke Sarai ndiko alikotokea pia hawa watu hawa. Huoni hata mavazi yao yapo tofauti na mavazi yetu, halafu mizigo yao ina vitu ndani, hata wewe sijui ni vitu gani. Usiwe na shaka, nenda kapumzika kwanza mpaka hapo kesho tutajua ni kitu gani ambacho tutafanya juu yao. Sawa, ulale salama pia chifu. Ukawa na usingizi mzuri askari wangu. Waache vijana wangu wasukume gurudumu la ulinzi mpaka kesho asubuhi. Chifu Gato alikuwa anazungumza na askari wake wakiitwa Bula. Alikuwa anazungumza na Bula mazungumzo mawili matatu kama hivyo. Na mara baada ya mazungumzo hayo kufika tamati, waliagana, kila mtu alikwenda nyumbani kupumzika, na huku nje walikuwa na waacha mateka wale Jenero pamoja na wenzake walikuwa wamedhibitiwa vilivyo chini ya mti, na huku walikuwa wamefungwa kamba ngumu zilizoweza kuwabana kweli kweli kiasi kwamba walisafa kwa maumivu makali ambayo walikuwa wanayasikia. Kama kawaida, swala la mvua kunyesha katika eneo hilo mojawapo lililozungukwa na msitu mkubwa na hatari wa Balungu lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Anga lilionekana kuchafuka, mawingu mazito yakajikusanya na kupelekea kuzama yale ya radi. Ngurumo nzito nazo zilikuwa zinarindima, na punde si punde mvua kubwa ilisikika, ilikuwa na vuma kutokea kule kwenye msitu wa Balungu. Muda mfupi mbeleni, mvua hiyo ilitimba katika kijiji cha Londo. Mvua hiyo iliambatana na upepo mkali uliokuwa na kasi ya ajabu, lakini pamoja na radi, ngurumo hazikuwa nyuma. Martini, kwa hivyo sasa hiki ndicho ambacho ulichokuwa unakitaka sisi kitufikie, si ndo manake? Hebu fikiria, tumeshapoteza watu wetu wawili kwa wakati mmoja, Sompa pamoja na Hajrati. Wote hatuko nao kwa sasa. Lakini pia kwa hali kama hii hata sisi hatuwezi kabisa kupona kabla hata hatujaanza kile ambacho kimetuleta. Wewe ni jenero, una kila mbinu ya kijeshi. Kwa sasa inakuwa vipi unashindwa kabisa kuonyesha ukomando wako mbele ya hawa watu wasiojua kabisa kutumia mtutu wa bunduki? Alikuwa anaongeza kuzungumza vile, na safari hii Jeff ndiye ambaye alikuwa anazungumza maneno hayo, na tena alikuwa anazungumza kwa kebehi na dharau kubwa ndani yake. Kimya pekee ndio lilikuwa ni jibu la Komando Martini.
Hakumjibu chochote mtu yoyote ule zaidi ya kama alikubali kubebeshwa zigo la lawama, ingawa alikuwa anahitaji kujenga heshima ili kusudi dharau zipungue juu yake. Kwa hivyo sasa alikuwa anasubiria pambazuke asubuhi ili kusudi afanye jambo hilo ambalo alikuwa amedhamiria. Kwenye mvua hiyo ambayo ilikuwa inanyesha kwa hasira pamoja na ghadhabu, tukirejea tena kule kwenye himaya ya watu wafupi, mara baada ya mtaalamu mzee Kandoro kutokea, hakuna mtu hata mmoja ambaye alimwona mtaalamu huyo, lakini kile ambacho alifanya kiliweza kupelekea Mfalme Somoe kuhisi jambo tata ambalo lilikuwa linaendelea hapo, kwa sababu kila ambapo alikuwa anajaribu kumgusa Malkia Sierra ili kusudi atekeleze adhima yake ya kumwingilia kimwili, mikono yake ilikuwa na kufa ganzi ghafla tu. Alijaribu kufanya kama hivyo zaidi ya mara tatu, lakini mambo bado yalikuwa ni yale yale. Hata Malkia Sierra alishangaa kweli kweli kile ambacho kilikuwa kinatokea. Alishindwa kabisa kuelewa kama ulikuwa ni muujiza wa namna gani ambao ulikuwa unamtetea dhidi ya kijitu hicho kifupi ambacho ni kweli kabisa kilikuwa kimedhamiria kumfanya ushenzi. Mfalme Somoe alikuwa sio haba katika mambo ya kitamaduni. Alikuwa anaamini uchawi kuliko kawaida. Kwa sasa kitendo cha kuhisi alikuwa anachezewa, aliamua kuhitaji apewe dhana yake ambayo mara nyingi huwa anapenda kuitumia pale ambapo anahisi adui yake anatumia nguvu za giza. Hatimaye ni kweli kabisa aliletewa. Lilikuwa ni pembe la mnyama adimu kwelikweli ndani na nje ya msitu huu wa Balungu. Akalichukua na kisha kuliweka kwenye mboni za macho yake, na huku alikuwa anachungulia kupitia nje ya pembe ile. Alimuona mzee Kandoro ambaye ni mbaya wake, ndiye ambaye alikuwa anamchezea. Alishtuka kweli kweli Mfalme Somoe. Alitoa ishara kutaka watu wake warejee nyuma kidogo, nao walifanya kama vile kwa haraka sana, kwa sababu ishara ambayo ilikuwa inaonyeshwa na kiongozi wao ilikuwa ni ishara ya kuashiria hatari kubwa ambayo iko mbele yao. Wakati umati huu wa watu wafupi wanarudi nyuma kama ambavyo Mfalme Somoe alikuwa ameamuru, pale pale mtaalamu Kandoro akarusha kombora lake la kichawi kwa kutumia mkono wake na kufuatia kimo kifupi cha Mfalme Somoe. Kombora hilo mfalme aliweza kuliona upesi, akainyosha pembe ile ambayo nayo iliweza kujibu kombora kama hilo na kupelekea kulisambaratisha kabisa kombora la mzee Kandoro. Mzee Kandoro alishtuka kweli kweli, akarejea nyuma hatua mbili, alishusha pumzi ndefu na kisha muda mfupi mbeleni akarudia tena kufanya shambulizi la pili, na mara hii alitupa makombora matatu mfululizo ambapo Mfalme Somoe alijitahidi kweli kweli kuyakwepa, lakini hata hivyo kombora moja lilimtwanga na kupelekea kuanguka chini. Muda ule pasipo kupoteza muda, mtaalamu mzee Kandoro alimsogelea Sierra pale ambapo alikuwa amesimama, akajionyesha hadharani tofauti na mwanzo ambapo alikuwa haonekani. Wewe ni nani na unataka kitu gani? Kwa jaziba Malkia Sierra alikuwa anamuuliza pale mzee Kandoro, kwa sababu sura ya mzee huyo ilikuwa ni mpya kabisa machoni mwake, na kibaya zaidi alikuwa anaonekana kujichorachora alama za ajabu ajabu katika mwili wake. Mimi naitwa mzee Kandoro, nimetokea Dar es Salaam na niko hapa kwa kazi moja tu ambayo nimepewa na mama yako. Alikuwa anajibu vile mzee Kandoro kwa msisitizo mkali, na huku alikuwa anamtazama mwanamke huyu ambaye alitoweka nyumbani kwao Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Ni kazi gani umepewa na ni wapi alipo mama yangu? Alikuwa anang'aka vile Malkia Sierra, na kabla mzee Kandoro hajaendelea kujieleza, muda ule Malkia Sierra alishikwa mkono na askari wake. Tayari alikuwa huru mara baada ya kufanikiwa kujifungua kamba ambazo zilikuwa zimewaweka chini ya ulinzi. Mama yangu mimi namjua, haamini kabisa ushirikina hata siku moja. Mama yangu anaijua vizuri kabisa dini yake kuliko kawaida. Inakuwa vipi sasa kutume wewe mwanga mchawi uja kunifuata mimi huku? Alikuwa anaongeza vile kuzungumza Malkia Sierra kwa hasira na ghadhabu kubwa kweli kweli ndani yake. Hakuamini kabisa kama ujio wa mtaalamu huyo eti ni kwa ajili yake, na alikuwa amepewa kazi na mama yake ambaye yeye anafahamu fika kwamba alikuwa amini kabisa katika shirki. Asijue kabisa kwamba kitendo chake cha kupotea miaka 20 iliyopita kimepelekea mama yake mzazi kukengeuka na kuamua kugeuza shilingi ili mradi tu afanikiwe kumpata binti yake. Niamini kile ambacho nakwambia Fatuma. Tafadhali sana simama ili kusudi nikurudishe unakostahili kuishi. Huko sio mahali pako kabisa Fatuma. Mtaalamu huyo alikuwa anazidi kuzungumza hivyo kwa sauti ambayo ilikuwa na uhitaji mkubwa, lakini ni kama vile Malkia Sierra aliweka pamba katika masikio yake.
Abadani hakugeuka kumsikiliza wala hakugeuka kumjibu chochote. Mwanamke huyu alishaanza zake ndani ya msitu wa Balungu, na huku alikuwa sambamba na askari yule ambaye alikuwa amebakia pamoja na yule binti ambaye alikuwa anaitwa Nzela. Wengine wote walikuwa wamefariki, na huku mzungu Derek alikuwa amewatoroka. Mtaalamu huku Juma alibaki alikuwa amepigwa na butwaa tu. Alikuwa anajihisi kama vile alikuwa anaishiwa nguvu na kushindwa kabisa kuamini kama jaribio lake la kumrudisha Fatuma kwenye mikono ya wazazi wake eti lilikuwa linakwenda kombo. Lakini muda mfupi baadaye alipata wazo. Na hiyo sasa aliona kwamba ilikuwa ni njia mara baada ya njia ile ya kwanza kutompatia majibu. Alijiongea pale ambapo alikuwa amesimama Malkia Sierra kwa muda mrefu. Alichukua udongo wa pale ambapo alikuwa amesimama na kisha kuufunga kwenye kitambaa cheusi ambacho alikuwa nacho, na kisha alipotea mahali hapo ghafla tu, na huku alikuwa na imani kabisa kwamba atafanikiwa kupitia njia ya pili mara baada ya njia hiyo ya kwanza kudunda. Njia hiyo ilikuwa ni kumtapikisha kitu ambacho alikuwa amelishwa. Mtaalamu huyo alikuwa ameonyeshwa na mizimu yake kwamba Fatuma kuna kitu ambacho alikuwa amelishwa. Kwa sasa ili kusudi aweze kufanikiwa kumrudisha, alikuwa anatakiwa kwanza kutapika kitu hicho ambacho alikuwa amelishwa, ndipo mpango kazi wake sasa unaweza kufanya kazi. Hatimaye sasa asubuhi kuna kucha, himaya mbalimbali zinasikika sauti za jogoo walikuwa na wika kwa kupokezana. Kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha usiku kucha katika viunga vya msitu wa Balungu, asubuhi ya siku hii ya leo ilikuwa imegubikwa na ukungu mwingi kiasi kwamba kiumbe chochote ambacho kilikuwa mbele hatua 4 ama 5 za mtu mzima ulikuwa huwezi kabisa kukiona kutokana na ukungu. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kutaradadi, ndivyo pia ukungu ulivyokuwa unazidi kuyeyuka. Hali hiyo iliweza kutia hamasa kwa ndege mwitu aliyopenda kufurahia anga. Walikuwa wanaonekana kuruka huko na kule kwa kasi ya ajabu. Mboni, askari ambaye Chifu Zuma alikuwa anamwamini kweli kweli, alionekana kufungua mlango mara baada ya kuona muda wa kuanza safari ya kuelekea kule kwa mtaalamu ulikuwa umewadia. Ilikuwa ni safari ya kwenda kumfuata mtaalamu ambaye atakuja kutegua vitendawili ambavyo vimegubika vichwa vyao. Kwanza kabisa mtaalamu huyo aje afumbue ili kusudi kubaini Adama ni nani hasa, kiasi kwamba awe anazungumza kwamba alishawahi kuishi kabla ya kufa. Lakini pia Josh alikuwa na kipi hasa ambacho kilikuwa kinapelekea wanyama, ndege pamoja na wadudu wote kumtii yeye, jambo ambalo lilikuwa ni nadra sana kutokea katika maisha ya kawaida. Alikuwa anaelekea huko kwa mtaalamu. Na kutakia safari njema kijana. Kila la heri bwana mdogo. Ufike salama Mboni, hakika wewe ni shujaa. Tuna imani kubwa sana na wewe. Amini kabisa kwamba utakuwa na salama na utarejea salama pia. Kwa nyakati tofauti tofauti, wazee wa kijiji, washauri wa Chifu Zuma walikuwa wanamtakia heri kijana wao ambaye huyu alikuwa amebebeshwa dhamana kubwa ya kwenda kumfuata mganga ambaye walikuwa wanaamini kabisa kwamba atakuwa ni mtu sahihi upande wao mara baada ya kuondokewa na yule mtaalamu wa kwanza ambaye ni Mzee Kobe. Lakini wakati hayo yakiendelea kujili mahali hapo, upande wa pili sasa kule kwenye kijiji cha Londo kwa Chifu Gato. Asubuhi hii ya leo angavu kabisa, Chifu Gato aliambatana na askari wake katili wa kuitwa Bula, walielekea mpaka pale ambapo walikuwa wamewafunga siku ya jana mateka wao. Mmeingia kwenye anga mbaya na vichwa vyenu vyote vitakuwa halali yangu. Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato kwa lugha ya kiasili, na huku alikuwa amekunja uso wake, na hapo hapo akanyosha mkono wake upande ule ambao alikuwa amesimama Bula. Askari huyo akampatia upanga Chifu Gato, ambapo ulionekana kung'aa sababu ya makali yake ambayo ulikuwa nayo. Chifu Gato hakuwa tayari kufanya kosa kama ambalo aliwahi kulifanya kwa Fatuma miaka 20 iliyopita. Kwa sasa aliona hukumu ya watu wale, Komando Maritini pamoja na wenzake, ilikuwa ni kifo tu na sio vinginevyo. Chifu Gato mara baada ya kupokea upanga ule aliukamata vizuri kwa mikono yake yote miwili. Lakini kabla hajatenda jambo lile ambalo alikuwa amedhamiria kuwatendea akina Komando Maritini pamoja na wenzake, alikata zile kamba ambazo alikuwa amewafunga mahali hapo usiku kucha. Na sio hivyo tu, bali aliagiza apewe kisiki kile ambacho hutumia kuadhibia mtu kwa kumchinja. Hatimaye sasa ni kweli kabisa akasogezewa jirani, na punde si punde mizigo yake na Komando Maritini pia ililetwa. Askari Bula aliifungua. Kitu cha kwanza kabisa kutoa ilikuwa ni bunduki aina ya bastora. Lakini yeye hakujua kabisa kama kile kitu ambacho alikuwa ametoa ndani ya begi ilikuwa ni bunduki. Badala yake alikuwa anaichezea chezea tu kwa kuipindua huko na kule.
Hatari hiyo ilikuwa kwenye mikono yake, lakini yeye hakujua kabisa kama ilikuwa ni hatari. Na hiki ni nini? Gato alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama askari Bula, na kisha alikuwa anamuuliza kile ambacho alikuwa ameshika kilikuwa ni kitu gani. Kusema kweli kabisa hata mimi sijui, alikuwa anajibu vile askari Bula. Safari hii alikuwa anachukua kifaa kingine cha kivita, lilikuwa ni bomu, na kwa jinsi ambavyo alikuwa anavichezea vile vitu, ndipo hofu na wasiwasi ilikuwa inazidi kuwajaa Komando Martin pamoja na wenzake, kwa sababu alijua fika kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anafanya jamaa huyo kilikuwa ni hatari kwa wote. Endapo kama lile bomu litalipuka, basi hakuna hata mmoja ambaye atakayebaki salama katika upande wao. Ndani ya begi kulikuwa na mabomu lukuki tu, na yote Bula aliyatoa. Aliyabwaga chini kama vile viazi, na mengine aliwapatia askari wenzake wakawa wanachezea kana kwamba walikuwa wanachezea viazi mbatata. Lakini wakati hali hiyo ikiwa imeshika hatamu, askari wa Chifu Gato wanaburudika kuchezea yale mabomu. Upande wa pili sasa, Chifu Gato alimchomoa Gabi. Alimvuta mpaka pale kwenye kisiki kile kwa dhumuni la kufyeka shingo yake. Mwanzo Komando Martin alidhani ya kwamba pengine ni vitisho ambavyo mzee huyu alikuwa analeta, na wala hawawezi kabisa kufanya kama hivyo ambavyo alikuwa anataka kufanya. Lakini sasa alipoona kichwa cha Gabriel Sonko maarufu kama Gabi kilikuwa kimelazwa kwenye kisiki kile ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na kisiki cha buchani, hapo sasa ndipo aliamini kabisa kwamba Chifu Gato alikuwa yuko kazini kweli kweli. Alikuwa anawaza Komando Martin ataweza vipi kunusuru uhai wa Gabrieli ikiwa naye alikuwa yuko chini ya udhibiti wa kamba ngumu ambazo alikuwa amefungwa kwenye mikono yake. Muda ule sasa Gabrieli naye alikuwa anaonekana kutokwa na machozi kama mtoto mdogo. Alikuwa anaona fika kabisa kwamba muda wa yeye kuendelea kuishi duniani ulikuwa umekwisha na leo alikuwa anamalizwa. Lakini pindi hofu ilipokuwa imetanda juu yao, ghafla bomu moja likalipuka pale pale. Kishindo kikubwa kilisikika, kinapelekea kuzua tafrani kubwa kweli kweli kwa Chifu Gato pamoja na wakazi wote wa kijiji cha Lundu. Muda mfupi baadaye bomu la pili nalo likatii bila sharti lolote lile. Vile vile pia liliweza kuzaa mtikisiko mkubwa kweli kweli, sambamba na kuwa askari watatu miongoni mwa wale ambao walikuwa wanachezea mabomu hayo kama vile wanachezea viazi. Macho yote ya Chifu Gato na askari wake Bula yalielekea kule ambapo yalikuwa yamelipuka mabomu yale. Hawakuamini kabisa kile ambacho walikuwa nakiona. Vile vitu ambavyo walikuwa wamevichukulia kawaida ndivyo ambavyo vilikuwa vimeleta madhara makubwa kiasi kama hicho. Kitendo hicho kilimfanya Bula kuamini kabisa kwamba huenda hata vitu vingine pia ambavyo ni bunduki na mazaga mengine ya kijeshi labda pengine vitakuwa hatari kama ambavyo ilikuwa kwa yale mabomu ambayo wao upande wao hawakudhania kabisa kwamba yangeleta madhara kiasi kama hicho. Tukielekea sasa upande wa pili, asubuhi hii ya leo angavu kabisa, ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa ambayo ilitawaliwa na ukungu ambapo polepole ulikuwa unaendelea kuyeyuka. Alionekana mzungu Derek alikuwa anaendelea tu na safari yake. Jamaa huyu alikuwa amedhamiria kuondoka katika msitu huu, na huku alikuwa na ndoto kibao za kuwa tajiri kulingana na mali ambazo alikuwa nazo. Hakuwa na sababu ya kuendelea kuishi msituni, ingawa mwanzo alikuwa na nia ya kuendelea kusalia katika msitu ile mpaka pale atakapotimiza azima yake ya kumkutanisha Josh na mama yake Fatuma, lakini pia kumrudisha Fatuma kwenye maisha yake ya kawaida, kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba mwanamke huyo alipotelea huko msituni na sio mtu pori kama ambavyo walikuwa watu wengine. Mwamba alikimbia bila kuchoka. Maombi ndiyo ilikuwa ni kipaumbele kikubwa upande wake kwamba asidhurike. Alikuwa anaomba sana Mungu amsaidie achomoke salama kabisa katika misitu hiyo ambayo ilikuwa imezunguka msitu mkubwa hatari wa Barungu. Basi mara baada ya mbio ndefu, hatimaye sasa alifanikiwa kuona barabara nzuri ambayo ilikuwa imesheheni kokoto. Alistaajabu kweli kweli Derek mara baada ya kuona barabara hiyo. Alishusha pumzi ndefu na huku alikuwa na hema haraka haraka. Alisimama katikati na kisha kutazama kulia na kushoto. Mara baada ya kuacha tabasamu bashasha, matumaini ya kutoka salama nayo yakauvaa moyo wake. Alifungua mkoba wake kutazama mali ambazo alikuwa ametoka nazo kule misituni. Alikuta zote zilikuwa salama kabisa, zilikuwa zimetimia. Kitendo hicho kilimfanya Derek kuangua kicheko kwa sauti kubwa, na huku alikuwa ananyanyua mikono yake juu na kumshukuru Mungu wake kwa kumweka salama mpaka muda huo. Basi mara baada ya kumshukuru Mungu kwa namna kama hiyo, Alianza kukimbia polepole kuelekea upande wa kushoto ambapo alihisi kabisa kwamba huko mbele ya safari huenda akakutana na makazi ya watu wema, aidha atakapata lifti ya gari ambayo itaweza kumfikisha mjini. Hatimaye sasa alisikia mungurumo wa gari ilikuwa inatokea nyuma yake. Jambo hilo likamfanya Derrick kuzidi kujiona mwenye bahati tele. Kwa sasa alipunguza kasi ambayo alikuwa nayo ili kusudi kungoja gari hiyo ambayo ilikuwa nyuma yake. Dakika kama 5 mbeleni hilo gari likakaribia. Nalo kweli kabisa likapunguza mwendo na mwisho wa siku kusimama kabisa. Lakini walioshuka ndani ya gari hilo walionekana wazi kabisa kwamba sio watu wema. Mbavuni mwao walikuwa wamebeba mitutu ya bunduki. Walikuwa ni wanaume 7 na wote walikuwa wamevaa gwanda za kijeshi. Walikuwa wanaonekana kukunja ndita kweli kweli. Kitendo hicho kilimwogopesha sana Derrick. Aliogopa mno. Akarejea nyuma hatua kadhaa, na huku alikuwa anajishaurisha kufanya ili kusudi kuepuka kuuawa, aidha hata kuepuka kunyang'anywa mali zake ambazo alikuwa nazo. Lakini kabla hata hajafanya maamuzi yoyote yale, alipigwa risasi ya bega na moja kati ya wale wanaume 7 walioteremka kwenye gari hilo. Lilikuwa ni karandinga ambalo halikuwa na hata plate namba. Mara baada ya kusikika mlio wa risasi, mlango wa kushoto upande ambao alikuwa anaketi dereva ulifunguliwa. Mwanaume ambaye alionekana kwamba alikuwa na suti na viatu vya bei mbaya alikuwa anateremka. Ni nani aliyempiga risasi? Mwanaume huyu ambaye alikuwa amevaa nadhifu alikuwa anauliza bali swali kwa jaziba. Ni kwa nini mnapoteza pesa kizembe namna kama hii? Ina maana mjue kabisa kwamba damu yake ni pesa? Ana kitu gani huyo mbwa mpaka mnamuogopa kiasi kwamba mnajihami kwa kumshambulia na risasi? Hakika mmefanya uzembe mkubwa sana, na aliyehusika kufanya uzembe kama huu atawajibika. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale mwanaume huyo na kisha kutoa amri Derrick akamatwe. Wanaume wanne wakachukua jukumu hilo. Walimfuata Derrick kwa kasi pale ambapo alikuwa amesimama. Japokuwa alikuwa tayari ameshajeruhiwa, lakini hakuwa tayari kukamatwa kirahisi rahisi tu. Basi haraka haraka akarejea msituni kule ambako alikuwa ametoka mbio. Alikuwa anakimbia na huku alikuwa na maumivu makali kwenye bega lake, lakini alikuwa anajikaza kisabuni kwa sababu alikuwa anaamini kama tu atalegea ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yake. Wakati patashika hiyo ilikuwa na shika hatamu baina ya Derrick pamoja na wale watu wanne ambao walikuwa wanamfukuza, huku upande wa pili sasa miongoni mwa wale vijana watatu waliosalia alikuwa anateta jambo na tajiri wao. Mwanaume huyu aliyekuwa anaonekana kupendeza kiafsa, jina lake alikuwa anaitwa Dr. Tambwe. Bosi, kwanza kabisa naomba nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea. Najua wazi kabisa kwamba tumekukwaza sana, lakini sasa kuna jambo ambalo nataka nikueleze. Alikuwa anazungumza bila jamaa huyo kwa unyenyekevu mkubwa. Dr. Tambwe alimtazama kijana wake na kisha akamuuliza jambo gani ambalo alikuwa anataka mwambie. Kusema kweli kabisa bosi, hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuonana na watu wa namna kama hii. Watu pori, kwa kuwa siku hizi biashara imekuwa ni ngumu kutokana na uhaba wa watu. Nilikuwa napendekeza tufanye msako kila kona kuwatafuta watu ndani ya hii misitu. Sidhani kama tutakosa watu ambao watatufanya tuvune damu nyingi sana. Ama walikuwa naonaje wazo langu kama hili bosi? Alikuwa anaendelea kuzungumza vile. Bosi Dr. Tambwe kabla hajampatia jibu jamaa huyo kutokana na wazo ambalo alikuwa amelitoa, alichomoa sigara yake kwenye mfuko wa koti lake na suti, akaiweka mdomoni mwake na kisha aliwasha kwa kibiriti cha njiti. Alivuta pafu mbili, moshi ulimtoka puani na mdomoni. Mara baada ya kuhakikisha kwamba uvuguvugu ulikuwa umetoa kwenye mapafu, alifungua kinywa chake na kisha kuzungumza. Umezungumza kitu cha msingi sana, ndio. Na nilikuwa nimepanga tukirejea kambini niwapatie kipondo cha kufa mtu, ili kusudi hata siku nyingine msije kurudia tena upuuzi kama mliofanya leo. Sisi tunaendesha maisha yetu kwa damu za watu. Tunaingiza pesa nyingi sana kwa ajili ya damu za watu. Sasa inakuwa vipi mtu anafanya uzembe wa kijinga jinga kumwaga damu ambayo kwetu sisi ndiyo madini? Alikuwa anaendelea kuzungumza pale Dr. Tambwe. Baada ya kuzungumza hayo sasa alivuta tena sigara yake, aliupuliza moshi juu mithili ya gari moshi na kisha alizungumza. Wazo lako alilonipatia limezaa wazo jingine hapa. Sina budi kuongeza kikosi kitakachovamia kila upande wa misitu hii, na kila mtu pori tutakayemwona Damu yake itakuwa ni halali yetu. Serikali simetunyima ajira, na kwa kuwa inadai vijana tujiajiri, basi hatuna budi kujiajiri kwa namna kama hii. Nakumbuka sana busara za marehemu mama yangu kipenzi aliyenisomesha kwa shida sana. Alishawahi kuniambia kwamba mwanangu, siku zote kusoma sio kazi, bali kazi na kugeuza elimu yako kuwa pesa. Alikuwa anazungumza vile Dr. Tambo, na huku alikuwa anachia tabasamu murwa kabisa. Wazo la kuvamia misitu ya Balungu na viunga vyake vyote lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa ni wazo jema katika upande wao, bila kujua kwamba tayari kulikuwa na purukushani kubwa sana ambazo hizi zilikuwa zinaendelea ndani ya misitu hiyo hatari yenye ngome tata tofauti tofauti. Wakati bosi Dr. Tambo yuko kwenye hali ya furaha namna kama hiyo, huku msituni bado mzungu Derrick alikuwa anakimbia kuokoa maisha yake, lakini tayari alikuwa amechoka na wale watu waliokuwa na mfukuzi walikuwa wanazidi kumkaribia. Mwisho wa siku aliishiwa nguvu na kisha kuanguka chini na hakuwa na lolote ambalo alikuwa anaweza kufanya. Siku zote ni ngumu sana kutukimbia kijana. Sisi tuna mapafu ya mbwa mwitu, tunakimbia siku zote, hatuchoki. Jamaa mmoja kati ya wale wanne waliokuwa wanamkimbiza Derrick alikuwa anazungumza pale kwa janzi bwana, huku alikuwa anatanguliza kicheko cha madaha. Na utakufa kifo kibaya sana mbwa wewe. Jamaa wa pili alikuwa anadakia vile, na huku alikuwa anachomwa kisu kwenye mfuko wa kombati ambayo alikuwa amevaa. Lakini jamaa huyo kabla hajafanya chochote Derrick, ghafla kijana Josh alitua chini sambamba na ndege wake ambaye huyu yeye alikuwa anapenda kumtumia kwenye mission kama hizi. Kitendo cha Derrick kumwona yule ndege ambaye alikuwa ametua na kijana Joshi kilimfanya kwanza ashushe pumzi ndefu, na alikuwa anaamini kabisa kwamba sasa msaada unaweza kupatikana. Kwa hivyo alisimama, na wakati huo huo wale watu ambao dhumuni lao lilikuwa ni kumhitaji Derrick pamoja na damu yake walionekana kurejea nyuma, na huku alikuwa anastaajabu kumuona ndege mkubwa kiasi kama kile. Kusema kweli kabisa siamini macho yangu. Hivi ni kwamba ninaota ama nipo kwenye uhalisia? Mwanaume mmoja alikuwa anajiuliza pale swali, na huku alikuwa anatetemeka mwili mzima. Kijasho chembamba pamoja na mkojo vyote vilikuwa vinamvuja. Nisikilizeni jamani, haturuhusiwi kabisa kufanya jambo lolote baya la kumuudhi huyu mtu na kiumbe chake. Kinachotakiwa hapa ni sisi turudi tulipotoka ili kusudi kuokoa roho zetu basi. Mwanaume wa pili alikuwa anadakia kuzungumza maneno hayo kimya kimya. Unasema kitu gani fala wewe? Kumbuka kwamba tayari tumeshamuudhi bosi huko ambako tumetoka. Sasa itakuwa vipi kama ataona tunarudi bila kuwa na huyu mtu? Hawezi kabisa kutuacha salama. Kinachotakiwa hapa ni kupambana ili kusudi tuondoke naye. Ikitokea tumepoteza maisha hapa hapa, basi inakuwa ajali kazini. Mungu atakuwa amepanga. Mwanaume wa tatu alidakia kuzungumza maneno hayo. Alikuwa anapinga kile ambacho alikuwa amezungumza mwenzake. Maneno yale yaliambatana na kukoki bunduki yake, ambapo punde si punde alianza kuzimimina risasi. Ndege huyo akazitanua mbawa zake. Alikuwa anajikinga dhidi ya risasi zile ambazo zilikuwa zinatupwa kwa pupa upande wake. Hakujikinga mwenyewe tu, bali alikuwa anamziba na kijana Joshi kusudi asipate madhara. Wanajiamini kitu gani hawa watu? Joshi alikuwa anajiuliza pale swali wakati akiwa kwenye fumbatio la mbao za ndege huyo. Mwisho alipania kula na sahani moja pindi atakapotoka katika fumbatio hilo. Hatimaye sasa risasi moja moja ndizo ambazo zilikuwa zinasikika. Dakika chache baadaye zilikoma, na hapo ndipo sasa ndege huyo alipotanua mbawa zake. Joshi akajichomoa. Mahali hapo palikuwa pametapakaa damu kwa kiasi fulani. Ndege huyo alikuwa amejeruhiwa. Hakukuwa na mtu yoyote ule, hata Derrick pia hakuwepo. Wameelekea wapi sasa? Joshi alikuwa anajiuliza pale swali mara baada ya kutowaona wale watu mahali pale, lakini alihisi kabisa kwamba hawatakuwa mbali na msitu ule. Kwa sasa alikuwa na imani kabisa kwamba atampata mmoja baada ya mwingine. Zaidi alikula nadhiri kwamba atamuua kila ambaye atafanikiwa kumuona, kwa sababu alikuwa amekasirishwa mno na kile kitendo ambacho ndege wake alikuwa amefanyiwa. Alimpanda ndege huyo juu kama kawaida, na sasa ulikuwa ni msako wa kuwatafuta wale watu waliothubutu kumshambulia ndege wake. Ndege huyo alitanua mbawa zake na kisha akaruka, akalivaa anga kuwasaka wabaya wake. Tukirejea sasa kule upande wa pili barabarani, Ilionekana gari dogo aina ya Toyota Noah toleo jipya kabisa iliyokuwa na rangi nyeusi. Gari hiyo ilionekana kuendeshwa kwa kasi na huku nyuma ilikuwa na vumbi jeupe ambalo hili lilikuwa linajichanganya na kokoto. Hatimaye sasa gari hiyo ilisimama mbele ya lile karandinga ambalo alikuwa amekuja nalo Dr. Tambwe. Milango ya ile Noah ilifunguliwa. Wanaume waliokuwa na miili iliyokuwa imejijenga kimazoezi waliteremka, na wote walikuwa wamevaa mavazi yaliyokuwa yanafanana kabisa. Walikuwa wamevaa suti nyeusi ambazo zilikuwa zimewapendeza mno. Mlango wa upande wa dereva ulifunguliwa na punde si punde ndani ya gari hilo alitoka mwanamume ambaye huyu alikuwa anaonekana kupendeza ndani ya suti nyeupe, mpaka viatu vyake navyo vilikuwa vyenye rangi nyeupe pia. Machoni mwake alikuwa amevaa miwani ambayo ilikuwa na lenzi nyepesi. Uso kwa uso mwanaume huyo anakutana na Dr. Tambwe. Wanapeana salamu za mikono na huku walikuwa na tabasamu. Karibu sana Bwana Taita. Dr. Tambwe alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anazidi kuliendeleza tabasamu lake. Mtu huyo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Taita alijibu salamu hiyo na kisha alizungumza. Naamini kabisa kwamba mzigo upo wa kutosha. Una hofu na mimi Taita? Dr. Tambwe alikuwa anauliza vile. Hakuna, sina shaka kabisa na wewe. Vipi lakini huko mjini kuna skendo gani? Huko mambo yote ni shwari kabisa. Ingawa juzi nyoka walinibukia. Ikawaje sasa? Tambwe, kama unavyonijua mimi nilivyo na kama unavyowafahamu nyoka pia, wanapenda sana pesa. Kwa hivyo waliponibukia niliwapatia pesa kidogo tu na kisha kila mmoja akashika 50 zake. Lakini Taita, huu ni uzembe ambao unaofanya kiongozi. Unajua kabisa kazi yetu ni hatari, ni kazi ya haramu. Inakuwa vipi unaruhusu polisi wajue maisha yako? Hilo usijali kabisa, niachie mimi, sio kazi yako. Kile ambacho natakiwa kufanya wewe ni kutafuta damu tu basi, na kisha mimi nakupatia pesa. Hayo mengine hayakuhusu kabisa. Basi sawa, nipatie pesa niondoke. Nitakupatia vipi pesa wakati wewe bado hujanipatia mzigo? Ah, Dr. Tambwe, unataka kunifanya mimi mtoto mdogo ama? Toa mzigo nikupatie pesa. Alikuwa anazungumza vile huyu kibosile ambaye alikuwa anaitwa Taita. Dr. Tambwe anapuliza mluzi na punde si punde boksi mbili zinashushwa kutoka kwenye karandika lile. Wakati ule ule pia Taita naye alikuwa anafanya ishara ya vidole. Mzigo ukaletwa na kisha alikabidhiwa. Aliupokea na kisha akamrushia Dr. Tambwe, na huku alikuwa anasindikiza na maneno ya kejeli ndani yake. Shilingi milioni 20 hizo. Alikuwa anazungumza vile Taita. Ghafla Dr. Tambwe alibadilika uso wake na kisha kumtazama Taita kwa jicho la hasira, na kisha alichomoa bastola kwenye mfuko wa suti yake na kumnyoshia Taita. Lakini kabla hata Tambwe hajafanya jambo lolote, wale watu ambao alikuwa amekuja nao Taita nao walikuwa bunduki zao, lakini Taita aliwaonya akiwataka wazishushe chini bunduki hizo. Usitake kuanzisha ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya vioo. Hebu niambie nini tatizo ndugu yangu mpaka ufikie hatua kama hii ya kunionyesha mashine ya moto? Alikuwa anazungumza pale Taita na huku alikuwa anatabasamu. Abadani hakuonyesha kabisa kama alikuwa anaogopa bunduki ile ambayo Tambwe alikuwa amemuonyesha. Umekuwa ni mtu wa dharau sana Taita. Imekuwa vipi unatoa kiasi cha pesa ambacho sio makubaliano yetu? Unatakiwa kuongeza milioni 30 ili kusudi itimie milioni 50. Hayo ndio alikuwa ni makubaliano yetu. Alikuwa anajibu vile Dr. Tambwe na kumfanya Taita kucheka. Mara baada ya kuhitimisha cheko lake alizungumza. Unapenda sana pesa kama mfuko Tambwe. Alizungumza vile Taita na kisha alihitimisha kwa cheko la madahako mara nyingine tena, na kisha alitoa amri apewa begi la pili lililokuwa na pesa taslimu shilingi milioni 30. Mara baada ya kumkabidhi na alitoa msimamo wake juu ya biashara ya damu ambayo walikuwa wanaifanya na ikizidi kuwalipa siku hadi siku. Ongeza mzigo zaidi na zaidi. Biashara imekuwa ni nzuri sana kwa sasa. Kwa tarajia pesa yako kuongezeka zaidi. Wewe kazi na kuongeza mzigo zaidi. Alikuwa anazungumza pale Taita. Nahitaji pia uliongezee vijana Taita, na kuhakikisha kwamba kama vijana wakiwa wengi, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba tutavuna damu nyingi sana. Na kwa sasa sitegemei kabisa mateka kutokea huko kwenye makusanyiko ya watu wengi. Nimebaini viunga vya misitu hii kuna makazi ya watu. Kuna watu pori wanaishi misituni.
Hawa ndio watakaotutajirisha mimi pamoja na wewe, alikuwa anajibu vile Dr. Tambwe. Maneno yake yalipelekea wote kwa pamoja kuangua vicheko. Taita alimpongeza Dr. Tambwe kwa kubuni njia nyingine ya kupata damu, na alikwenda mbali zaidi na kumwahidi kumpatia vijana takriban 12 ambao watampatia ushirikiano katika mpango kazi huu wa kuvuna damu. Mara baada ya kumalizana sasa waliagana. Taita aliingia ndani ya gari lake na kisha aliondoka na mzigo ule wa damu ambao ulikuwa umehifadhiwa kwenye drip na kisha kufichwa ndani ya box. Na huu msitu naona kabisa kwamba unakwenda kunitajirisha. Mara baada ya Taita kupotea katika mboni za macho yake, Dr. Tambwe alikuwa anajisemea vile maneno hayo, ikiwa upande wa pili sasa mambo yaliko sio mambo. Hatimaye Josh aliwaona wale watu ambao walikuwa wanajaribu kumshambulia ndege wake. Kwa sasa haraka sana aliuvuta upinde ambao alikuwa amevaa mgongoni mwake. Upesi upesi alipachika mshale na kisha aliufyatua. Kwa kasi ya ajabu sana mshale ule ulikwenda kumchuma mmoja kati ya wale watu mgongoni. Alipiga kelele mara moja tu na kupoteza maisha. Alidondosha bunduki yake chini, nafsi ilikuwa imeshaacha mwili wake. Watu wale waliobaki walipoona kwamba mwenzao alikuwa amekufa, hofu ilikuwa inazidi kuwatawala katika mioyo yao. Kwa hivyo basi walikuwa wanazidi kuongeza kasi ya mbio, na punde mwingine alipigwa mshale tena. Huyu yeye alilaluliwa mshale wa kichwani. Jamani, hapa ni vigumu sana kuendelea kukimbia kwa sababu wote hatuwezi kubaki salama. Ni bora tusimame tujaribu kujibu mashambulizi. Mmoja kati ya wale watu alitoa wazo kati ya wale wawili ambao walikuwa wamebakia. Watu wale waliona kwamba kama wataendelea kukimbia watazidi kuteketea. Kwa sasa suluhu lake ambalo walikuwa wanaona kwamba litazaa matunda upande wao ilikuwa ni kushambulia na sio vinginevyo. Lakini wakati wanapanga mkakati kama huo, hawakuona kabisa ni wapi mishale ile ilikuwa inatokea. Walibaki walikuwa wameikamatia vyema mitutu ya bunduki yao, na huku walikuwa makini kweli kweli kufyatua risasi kama tu pale adui atakapojitokeza. Hatimaye sasa mbele yao walimuona Josh, na kabla hawajamshambulia ghafla nyuma yao walisikia kishindo kizito. Lilikuwa ni lile ndege la ajabu ambalo lilikuwa limetokea kwa mara ya kwanza, lilikuwa limetokea tena hapa kwa mara ya pili. Katika msitu huu hawezi kabisa kuchomoka mtu, na mmeingia kwenye mkumbo ambao hamkustahili kabisa kuingia. Nyie hamkuwa ni walengwa, lakini kwa kuwa mlijifanya mnajua kushambulia, ndio maana mmewapoteza wenzenu wote. Mimi sina haja ya kuwaua, ondokeni zenu tu, alikuwa anazungumza pale Josh. Kijana huyo aliamua kuwaacha wale watu waondoke zao, na huku alikuwa anasema kwamba hawana hatia. Lakini upande wao hawa watu hawakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia, wala hawakudhania kabisa kama eti au angeachwa salama kirahisi kama hivi, kwa sababu tayari mioyo yao ilikuwa imeingiwa na hofu pindi walipomuona ndege yule. Lilikuwa ni bonge moja la ndege. Walikuwa hawajawahi kabisa kumuona kiumbe mkubwa kiasi kama hicho. Lakini wakati Josh anatoa msamaha kwa wale watu, mara ghafla ndege Songo alikuwa anatoa kwenye bega lake kama ambavyo huwa anafanya pindi anapomletea taarifa. Kitendo hicho kilimfanya Josh kuingiwa na shauku kubwa kutaka kujua Songo alikuwa ameleta mpya gani. Lakini wakati Josh anataka kutazama mboni za ndege huyo kujua alikuwa ameletewa taarifa gani, kwanza tuelekee Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mzee Hashimu, yani babake mzazi na Fatuma, alikuwa anarejea nyumbani kwake, na huku alikuwa ni mwingi wa taharuki. Mke wake alikuwa anahisi kwamba huenda alikuwa amejua kile ambacho alikuwa amefanya, kwamba alikuwa amekwenda kwa mganga. Kwa sasa mke huyu alikuwa anaogopa kweli kweli, kwa sababu tangu wanaoana mpaka wanafikia wakati huu wa uzeeni walikuwa hawajawahi kabisa kufanya shiriki yoyote ile, na ilikuwa huwezi kabisa kuwashawishi wakafanya kutokana na dini ambayo alikuwa ameishika. Hebu njoo ndani haraka sana mke wangu, alikuwa anazungumza pale kwa jazba kweli kweli mzee Hashimu, na huku alikuwa anaongoza kuelekea chumbani. Muda ule mama Hajrati alikuwa anataka kwenda kwa mtaalamu mzee Kandoro kupata mrejesho, lakini kwa kuwa mumewe alikuwa amemuita, kwa sasa hakuwa na budi kumsikiliza kwanza. Ni kama vile jumba yao ilikuwa ni ya moto muda huu. Mke wangu, unajua kabisa kwamba mimi na wewe ni watu ambao tuko kwenye ndoa na tumeishi pamoja kwa kipindi kirefu sana kwenye ndoa yetu. Zaidi Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki watoto wawili, ingawa mmoja amekuwa bahati mbaya mpaka unakubali mimi niwe mume wako, basi uliniamini kwa 100%.
Na hata upande wangu mimi ni vile vile. Mpaka niliamua kufikia hatua ya kukuposa ni kwamba nilikupenda na kukuamini pia. Lakini katika hili umenikwaza sana, na huenda ukawa unajua ukweli wa hili jambo. Alikuwa anafoka vile mzee Hashimu, na huku mke wake alikuwa anaonekana kushindwa kuelewa kile ambacho mumewe alikuwa anazungumza. Mbona mimi nakuwa sikuelewi unamaanisha kitu gani mume wangu? Alikuwa anauliza vile swali Mama Hajarat kwa sauti ya upole iliyojaa huba ndani yake. Pale pale sasa mzee Hashimu alimzaba kibao cha shavuni mke wake na kisha aliendelea kuzungumza. Nataka uniambie ukweli kabisa. Fatuma kabla hajaondoka katika nyumba hii alikuwa amezaa mtoto? Na kama ndio alikuwa na mtoto, ni kwa nini hujawahi kabisa kuniambia? Na mpaka anashika mimba na kuzaa mtoto, mimi nilikuwa wapi? Ama hata kuondoka kwake wewe utakuwa unajua ukweli wewe. Alikuwa anafoka vile mzee Hashimu, na huku alikuwa na hasira kali kweli kweli. Wakati ule mke wake alikuwa anaonekana kububujikwa na machozi. Sasa naomba nisikilize kwa makini, na tena unisikilize vizuri kabisa na unielewe kile ambacho nataka kuzungumza. Usicheze kabisa na hisia zangu na usitake kabisa kuivuruga akili yangu mke wangu. Sasa hivi natoka. Nitakaporejea baadaye, nataka majibu ya maswali yangu haya ambayo nakuachia hapa. Swali langu la kwanza ni kwamba wapi alipo binti yangu Fatuma? Na swali la pili ambalo ni swali la msingi, ni sababu gani iliyokufanya usiniambie kwamba Fatuma alikuwa mjamzito? Mzee Hashimu alitoa msimamo wake. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika sana na wala hakuweza kabisa kumpatia nafasi mke wake apate hata kujieleza. Upande wake alikuwa anaamini kabisa kwamba mke wake alikuwa na siri nzito juu ya mtoto wa Fatuma ambaye alipotea miaka 20 iliyopita. Alikuwa na bali zaidi na kuvunja imani ile ambayo alikuwa anaamini kwamba Fatuma alipoteza maisha. Sasa alikuwa anaamini inawezekana kabisa Fatuma alikuwa ni mzima, labda pengine alikuwa amejificha mahala. Mzee huyo mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, alitoka ndani na huku alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Mara baada ya kufika nje ya jumba lake, alichomoa simu mfukoni na kisha alitafuta namba ya swaiba wake wa kitambo kirefu kabisa, rafiki wa kufa na kuzikana, na kisha akampigia. Simu iliita kidogo tu na kisha ilipokelewa. Swaiba wake huyo alikuwa anaitwa Meku Kimaro. Halo bwana Meku, vipi? Safi kabisa ndugu yangu, vipi habari yako? Kwa mbali kabisa kutoka upande wa pili wa simu, sauti ya Meku Kimaro ilikuwa nasikika kama hivyo. Salama kabisa Meku, vipi uko nyumbani? Ndio, niko nyumbani hapa mzee wangu, nimetulia tu na mke wangu. Tunakula nyama tu hapa. Alikuwa anazungumza vile Meku na kisha alishika kidogo. Mara baada ya kishikwa aliendelea kuzungumza. Vipi lakini kuna mpya gani mzee mwenzangu? Kulikuwa na tatizo kidogo hapa Meku. Siku zote wewe umekuwa ni mstari wa mbele kabisa kwangu, kama hivi mimi nilivyo mstari wa mbele kabisa katika upande wako. Sasa kwangu ni majanga ndugu yangu. Nafikiri naweza hata kwenda jela katika ile. Mzee Hashimu alikuwa anazungumza vile kwenye simu. Maneno yake kusema kweli kabisa yalimshtua sana rafiki yake Mzee Meku. Kwa taharuki kubwa na hofu dhoofu ile hali, alimuuliza nini tatizo, lakini pia kabla hajajibiwa aliomba wakutane ili kusudi waweze kuzungumza na kushauriana juu ya jambo hilo ambalo lilikuwa limetokea. Mshtuko wa Mzee Meku unamfanya mke wake kupigwa na butu wake na gaubaga, akampatia dodoso iliyomshtua, ambapo naye aliposikia swala hilo akawa na jambo la kuzungumza juu ya Mzee Hashim pamoja na mke wake. Kwa hivyo kile ambacho Mzee Hashim alikuwa anataka kumwambia Meku mara baada ya kumpigia simu, kumbe mke wake na Meku alikuwa anakijua tayari. Mzee Meku alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ananyanyuka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Hivyo tunamkumbuka yule binti awali aliyepotea miaka zaidi ya 20 iliyopita? Ya, namkumbuka vizuri kabisa. Na kusema kweli kabisa ni zaidi ya maumivu ambayo niliyasikia mara tu nilipopokea taarifa za kupotea kwake. Kwa sababu ni mtoto ambaye nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nafurahia sana kila pale ambapo nilikuwa namuona. Alikuwa anaitwa Fatuma, lakini mimi nilikuwa napenda kumuita Feti. Alikuwa anajibu vile Mzee Meku. Mimi nilikuwa nahisi kuna kitu hapa mume wangu. Akili yangu inanituma kuamini kabisa kwamba Fatuma atakuwa alikimbia makusudi kabisa mara baada ya kujikuta ni mjamzito.
Na sidhani kabisa kama yuko mbali na hili jiji. Na sababu pekee inayonifanya niwe na wasiwasi kama hivyo, siku ya jana nimemwona binti ambaye anafanana kwa kila kitu na Fatuma, kuanzia mwendo, sura, 90% ya mwonekano wa Fatuma ni yeye. Hebu kaa kwanza na rafiki yako, mshauri akae na mke wake, wazungumze kwa utulivu na kwa nasaha, mwambie ukweli. Sisi wanawake tumeumbwa na siri kubwa sana. Mimi mwanamke naweza kukaa na siri hata miaka yote bila kuzungumza na mtu. Alikuwa anazungumza vile mke wa Mzee Meku. Mzee Meku alikubaliana naye. Alikuwa anakiri kabisa kwamba atamwambia Mzee Hashimu habari hiyo, na zaidi akafikiria kumshauri kufanya msako wa kumtafuta binti huyo ili kusudi wapate uhakika kama kweli ni mtoto wa Fatuma ama la. Binti huyo ndiyo yule ambaye anaitwa Angel. Ni binti ambaye anaishi maisha ya kifahari chini ya Mr. na Mrs. Damiani. Huwa anapenda kutembea na walinzi wake. Anavaa mavazi ya bei mbaya kweli kweli, kuanzia viatu mpaka mavazi yote. Anachagua aina ya gari ambalo anataka kutoka nalo. Alikuwa na uhuru wa kufanya chochote ambacho alikuwa anataka. Akiamua afanye hili basi anafanya. Lakini licha ya kuishi maisha ya kitajiri kama hayo, kuna kitu ambacho kilikuwa kinamnyima furaha binti huyo. Ilikuwa ni mara baada ya kujitambua na kuwa na utofauti wake na watu hawa ambao walikuwa ni wazazi wake. Angel alikuwa anahisi jambo. Polepole sasa imani ya kuwa watu wale sio wazazi wake ilikuwa inaovaga moyo wake, kitendo ambacho kinamfanya apoteze furaha. Zaidi aliamua kusaka ukweli ili kusudi aishe akijua kwamba Mr. Damian na mke wake sio wazazi wake kama ambavyo wao walikuwa wanadai. Tukielekea upande wa pili kule msituni, hali ya Malkia Sierra ilibadilika ghafla tu mara baada ya kurudi kutoka kule kwenye himaya ya watu wafupi. Aliugua ugonjwa wa ajabu kweli kweli ambao ulipelekea kutapika damu. Viungo vya mwili wake vilikuwa vinalegea, macho yake yalikuwa yanaonyesha kupoteza nuru. Kitendo hicho kiliweza kuwatia simanzi watu hao wanaoongozwa na malkia huyo. Kila mtu aliingiwa na hofu kubwa ya kumpoteza malkia wao. Wengine walikuwa wanadiriki kulia kwa sababu walikuwa wanajiona kwamba ni watu ambao hawakuwa na bahati kabisa na viongozi. Ni kitu gani ambacho kilimkuta Malkia Sierra mpaka anaugua kama hivi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.